Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Fi biladillah lianna Allah ta'ala yaqulu wala bi'sa mathwa almutakabbirun. Ndugu Waislamu, tunapitaje kwenye maisha ya dunia? Nimewaambia moja ya mbinu ya kupita vizuri hapa kwa sasa, shika matawi mengi ya kuishi, usishike tawi moja. Sasa nataka nieleze kitu cha pili. Miongoni mwa mitaji ya kufanikiwa kwenye hii dunia, yashike mambo matatu. La kwanza, al-amanatu fima bainika wa baina ghairika min makhluqatillah. Tawi moja litakalokusaidia tena ni uaminifu. Ukitaka mambo yawe mazuri, hata kama ni maskini kiasi gani, jitahidi kuwa mwaminifu. Uaminifu ni mtaji. Unaweza ukawa huna kitu, lakini uaminifu wako ukakufanya ukaishi tajiri. Uaminifu. Dhiki zimezidi duniani kwa sababu wengi wa watu wamekosa uaminifu. Hajali tena mtu ni kutoka kwenye mlango gani riziki yake anapata. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume anasema, man la yubali min ayi babin yajidu rizqahu fala yubali Allahu yawma alqiyama min ayi babin min abwabi jahannama yudkhilu. Mtu yoyote ambaye hajali anaipataje riziki yake, yani hajali ni mlango gani anapata riziki yake, yeye hajali, yeye anaingia mlango wowote. Na lugha ipo hivi sasa inasema ni bora tu mkono upate kwenda kinywani. Kwa hivyo mlango wote mtu anaingia. Usipojali milango gani unapata riziki yako, Allah subhanahu wa ta'ala hatojali siku ya kiyama ni mlango gani wa jahannama akutie. Yani kana kwamba atakukamata tu, milango ya jahannama ndio hii, alafu akurushe Mwenyezi Mungu ukaingie kwenye jahannama mlango wowote, kama ambavyo na wewe ulikuwa hujali riziki yako unaipata kwenye mlango gani. Al-amana, ndugu Waislamu, moja ya mitaji na matawi ya kushika ni uaminifu. Ukitaka kuishi vizuri kuwa mwaminifu, na uaminifu uanzie nyumbani, uje mtaani, uaminifu uwepo kazini, uaminifu kati yako na bosi, uaminifu na viongozi, uaminifu na raia. Al-amanatu munjia wal khiyanatu muhlika. Uaminifu ndo unaokoa na khiana ndo inaoangamiza watu. Ndugu Waislamu, kitu cha pili, na kusema kweli nitaishia kwenye kitu cha pili. Tunataka tuambiane tuishi vipi, kwa sababu shida zimezidi. Watu wako gizani hivi sasa wengi, na hawajui wanatokea mlango gani. Kiza kikubwa sana. Unajua, unaweza usinielewe na kusudia kiza gani. Wako watu wachache kwenye hii dunia ambao kwa sasa hafikiri atakula nini, hafikiri atavaa nini, hafikiri atasafiri vipi, hafikiri akiumwa atauguza vipi hali yake. Wako watu wachache hayo sasa sio mawazo yao, hawazi kabisa, kwa sababu hayo yamekaa vizuri. Hao watu wachache sana hao. Lakini kuna watu wa pili, kada ya pili, wengi hawa kidogo, wako wengi sana. Anafikiri chakula changu nitapata wapi? Hivi nitavaa kutokea wapi? Wanangu wakiugua leo na wauguza vipi? Watoto wangu watasoma wapi? Kuna kundi kubwa bado lina mawazo haya, lakini miongoni mwao wanazo sababu za kutafutia mambo haya. Anajua mtu naweza nikatoka nikaenda pahala nikaja na chakula cha watoto wangu. Hili kundi la pili hili. Lakini kuna kundi la tatu gumu, gumu mno. Hana chakula chake wala cha watoto wake wala mavazi, na wallahi hajui anakwenda kutafutia wapi. Akiamka leo asubuhi dunia nzima kiza, hajui aelekee mtaa upi ambao huko ndio atapata nafuu. Kundi hili kwa sasa ndo lenye watu wengi. Watu wengi kwa sasa ni wale wasiojua aelekee wapi. Anatoka tu, Mungu ndo atajua huko anakoelekea. Yani kamwachia Mungu tu tena. Wapenzi wangu watukufu Waislamu, jambo la pili baada ya uaminifu kwenye khutba hii ya pili, jambo la pili ni mapenzi. Inabidi watu wapendane. Wapendane kwa sababu wakipendana watasaidiana. Wasipopendana, aliye nacho hatomsaidia maskini. Wasipopendana, huyu masikini atakuwa na chuki kwa aliye nacho. Ataanzisha chuki kabisa, kwa nini mimi sina na huyu anipi?
Mtaani kutaja chuki na maisha magumu yataenea. Lakini hapa kwenye mapenzi tuelewaneni kidogo. Almahabbatu walbughdhu makanuhuma alqalbu, mapenzi na chuki sehemu yake ni moyoni. Mapenzi yanaishi moyoni na chuki zinaishi moyoni. Akikwambia mtu kwa mdomo mimi nakuchukia, usishughulike na haya maneno ya mdomoni kwake haya, kwa sababu ulimi ni mkalimani dhaifu, hawezi kubeba kila kilichoko moyoni. Chuki zinazotangazwa kwenye mdomo, chuki kamili zipo kwenye moyo wake. Kad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbaru law kanu ya'lamun. Ukiona mtu anakuambia sikupendi, mtahadhari, kwa sababu haya anayoyasema madogo, chuki kamili iko kwenye moyo wake. Na mtu akikwambia anakupenda, ndugu Muislamu, ulimi acha kuuzingatia, mapenzi yake yako moyoni, ikiwa kama ni mapenzi ya kweli. Ndugu Waislamu, kwenye mtaji huu wa kupendana ambao ni mtaji wa maisha ya dunia, pia ni mtaji wa kwenda peponi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia hatwendi peponi mpaka tupendane. Yaani kwenda peponi pia hadi tupendane. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minuna hatta tahabu. Hamwezi kwenda peponi mpaka mpendane. Inabidi kupendana. Hapa nina angalizo. Ala alqimati allati tuhibbu biha alinsan au tuhibbu biha almar'a fa nafsu alqima satataalamu fima ba'd idha waqa'a albaghdha'u fima bainakum. Ndugu Waislamu, chukua ili neno hivi sasa. Kiwango kile kile unachokitumia kumpenda mtu, kwa kile kile kiwango unachompenda nacho, ndicho hicho hicho kiwango utakachokuja teseka siku mkigombana. Ilamu, yani ukimpenda mtu, tizama mapenzi yako ni kiwango gani. Hichi kiwango unachompenda, omba dua mufe mzikane, mnapendana. Siku mkikwazana, maumivu yako yatakuwa sawa sawa na kiwango ulichompenda. Ikiwa ulimpenda mpaka ukawa huwezi kulala, wallahi siku mkikwazana upati usingizi. Yaani umempenda mtu usingizi upati kwa mapenzi, subiri siku ya ukorofi, hautolala kwa sababu ni kiwango kile kile. Ikiwa ulimpenda mtu mpaka huwezi kula, la ilaha illallah, siku mkichukizana chakula ni kichungu, huwezi kula. Ikiwa umempenda mtu unatamani kwa mapenzi usikae nyumbani kwako kwa sababu unampenda, walhamdulillah, Allah akulindeni. Siku mkigombana utahama nyumbani kwako, kwake huendi, lakini utahamia japo porini. Kile kile kiwango ulichompenda ndicho kile kile kiwango utakachoumia mkigombana. Hili alilijua vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akatuambia ihbib habibaka haunamma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wa abghidh baghidhaka haunamma asa an yakuna habibaka yawman ma. Unamuona Mtume Muhammad huyo? Mtume atufundisha mipango. Ukimpenda mtu ukamaliza, siku ukikwazana utaumia, utamaliza kuumia. Ukimpenda mtu ukabakisha, siku inayokuja itakuwa nafuu. Mambo yako hivi. Ukimpenda mwenzako, mpende mapenzi ya kweli yasiyokuwa na nifaki. Mpende mapenzi mpaka Mungu aone kweli huyu anampenda, lakini bakisha kidogo, bakisha kidogo akiba. We hujui la kesho. Ukimchukia mtu usimalize chuki zote, wewe la kesho hulijui. Yakulu Allahu Ta'ala, asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum bihi mawadda wallahu qadiru. Allah anaweza kutia kati yenu na wale mnaochukiana nao, anaweza Mungu kutia mapenzi. Sasa kama ulimchukia mtu ukasema bana mimi simpendi huyu, na huyu mie na yeye hatuna sulhu huyu, hata malaika Jibrili akishuka mie na huyu. Kuna watu wana maneno hayo. Kuna mtu asema mie na huyu hata malaika ashuke. Sisi kila muadhini wala la msalishaji msikitini, mie na huyu tutasuluhishwa na kiyama. Haya, we maliza maneno. Kuna siku itabidi huyu aje kuwa rafiki yako mkubwa. Wewe umesafiri, uliposafiri huku nyuma nyumbani kwako usiku saa 8 kumetokea moto, nyumba imeanza kuwaka, mule ndani kuna mkeo na watoto wako. Huyu jirani yako ambaye humpendi unasema mtakutana kiyama, yeye ndiyo mtu wa kwanza kuamka na kuona moto.
Alipouona moto kaanza kushughulika kuuzima. We uko safari huko, amezima moto, anapiga makelele, anasaidia, mwisho watu wamejaa, watu kujaa wamesaidia, watoto wako wameokoka, mkeo kaokoka na mali zako salama. Siku ukirudi unapewa hii habari na unaambiwa, bana, kama sio jirani yako ambaye hamsemi, usingekuta mwanao hapa, usingekuta mkeo. Sasa utaanzaje siku hiyo? Siku hiyo mapenzi yako maana huwezi kumkasirikia tena, kaokoa maisha ya watoto wako. Itabidi uanze vipi? Na we chuki ulimaliza. Ahbabi, ihbib habibaka haunamma asa an yakuna baghidhaka yawmamma wa abghidh baghidhaka haunamma asa an yakuna habibaka yawmamma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai al-arba'a حماة الإسلام، الخليفة أبي بكر الصديق، والخليفة عمر بن الخطاب، والخليفة عثمان بن عفان، والخليفة علي بن أبي طالب، وستة الباقين رضي الله تعالى أجمعين. اللهم أعيدنا الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم أعل بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم منا الدعاء ومنك الإجابة، واجعلنا ممن رمى إليك بسهم الابتهال فأصابه. يا ربنا وفقنا بالدعاء وارزقنا مسرعا إلى الإجابة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.